Katika misemo mbalimbali ya wahenga waliwahi kusema kuwa mtu mwenye furaha iliyopitiliza basi majonzi yaja. Kwa nini hii leo nimeamua kuanza hivyo? Twende sote tuiangaze historia ya mchezaji kutoka pale nchini India aliyeweza kufariki baada ya kufunga bao. Furaha yake ilikuja kuwa majonzi kwa sababu alikwenda kupasua uti wa mgongo, kitu ambacho kilipelekea apoteze maisha. Twende sote. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mchezaji huyu jina lake kamili anaitwa Peter Biaksangzuala. Alizaliwa mnamo tarehe 12 Septemba ya mwaka wa 1991. Alizaliwa pale nchini India na aliweza kufariki akiwa na umri wa miaka 23. Nafasi aliyokuwa akicheza kiwanjani, alikuwa akicheza nafasi ya kiungo mshambuliaji na ni miongoni mwa mchezaji ambaye alikuwa na kipaji kikubwa kweli kweli pale nchini India. Sasa twende tuiangaze siku ya kifo chake. Ilikuwa hivi: timu yake ya Bethlehem FC ilikuwa ikicheza na Chanmari West FC, ambapo Chanmari ilikuwa mbele kwa bao 1-0, kitu ambacho kipindi cha pili Peter aliweza kupata nafasi ya kuweza kufunga bao na yeye aliweza kuitendea haki nafasi ile na kuweza kupachika bao la kusawazisha. Kutokana na furaha ambayo alikuwa nayo, kama ambavyo unatambua katika soka, mchezaji akiwa amefunga bao basi hushangilia kwa staili mbalimbali, kama ambavyo anashangiliaga Aubameyang, huwa anaruka soti. Hivyo na Peter yeye ndiyo staili yake. Aliweza kuruka soti ya kwanza, ilienda vyema, lakini alipoweza kuruka soti ya pili, kwa bahati mbaya soti ile iliweza kugoma. Kwa hakika alikwenda kuchoma kichwa chini katika ardhi, akapiga kichwa hapo hapo akaweza kuvunjika uti wa mgongo. Hakika refa aliweza kuita madaktari kwa haraka waweze kwenda kumwangalia Peter kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya kweli kweli baada ya kufunga bao hilo la kusawazisha, lakini furaha yake ikawa majonzi. Madaktari walipoweza kufika katika mwili wa Peter, wakamchukua haraka haraka, wakachukua ambulance ilipo, wakampeleka moja kwa moja hospitali pale nchini India. Alipoweza kufika hospitali, waliweza kumfanyia operation, lakini operation ilidunda kwa sababu aliweza kufariki dunia. Ligi kuu ya Mizoram pale India iliandika hivi katika ukurasa wao wa Facebook. Uliandika hivi na nukuu, imekuwa ni siku ya huzuni kwa soka na kifo cha mwanasoka huyo kilitikisa wachezaji wenzake, lakini pia wanasoka pamoja na mashabiki. Hivyo ndivyo ambavyo waliweza kuandika katika ukurasa wao wa Facebook, ligi kuu ya Mizoram pale nchini India, ambapo kwa upande wa timu yake ambayo ilikuwa akichezea Bethlehem FC, wenyewe waliweza kusema ya kuwa jezi nambari 21 ambayo Peter alikuwa ameivaa basi itastaafishwa, kwa maana kwamba haitokuja kutumika na mtu wa aina yoyote zaidi ya yeye ambaye aliwahi kuitumia kwa ajili ya heshima. Amefia mchezoni, ni kama mwanajeshi aliyefia vitani. Aliweza kufariki ilikuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka 2014 akiwa na umri wa miaka 23. Hakika mwisho wake ndio ulikuwa umefika, kwa sababu swala la kushangilia kwa staili ile ameifanya mara kwa mara, lakini siku hiyo ndio ilikuwa mwisho wake. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali.